Kwa jina naitwa Maalim Isa Mjana Kheri Khamis, ni kiongozi katika msikiti huu hapa ambao uliofanyika katika sherehe za kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni mwezi 26 ambao tunaadhimisha hapa katika maulidi ya mzee wetu Mzee Umbaya Vuai. Lakini tangu mwezi 9 katika kijiji chetu basi kuna tofauti tofauti sherehe za kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo kubwa Waislamu hili kumsifu mtume wetu Muhammad, kwa sababu kumsifu wanasema watu wa hadithi kwamba utapomsifu mara 10 mtume Muhammad basi naye utasifiwa na utapandishwa daraja mara 100. Kwa hiyo ni jambo zuri kabisa na ni vizuri zaidi manake kuwaelekeza watoto wetu katika jambo hili la kumsifu mtume. Ingawa kuna baadhi siku hizi watu wanaongea sana kuhusu labda hii ni bidaa, hii ni bidaa, sio kweli Waislamu. Huu ni utaratibu ambao upo wa kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wengi umegusia kwamba hapo wengi wanasema kwamba baadhi kwamba ni bida, na ili tulipata comment moja kwamba wanasema ikiwa maswahaba hawakuwa wenye kufanya kama majambo kama haya ambayo sisi tunayafanya, sisi tumepata wapi? Sasa labda hili pia mwalimu.
Hakuna hadithi ambayo ilosema kwamba labda alichokuwa hakufanya mtume kama sisi tusifanye, kwa sababu tunamsifu mtume, na kilichosoma katika kitabu cha Maulidi Barzanji ni sifa zake zote. Hakuna jambo labda lilokuwa tofauti katika sifa zake. Utakuta mle mtume alipanda ngamia, alipanda farasi, alipanda nyumbu, alipanda nini. Kwa hiyo sio kweli labda kama sisi wakati wa mtume mwenyewe manake walikuwepo washairi wanamsifu mtume Muhammad. Kama nadhani kama sikosei, nadhani sahaba Thabit bin Abdullah, sijui Abdullah Thabit kama hivyo, alikuwa anamsifu mtume na yeye ndo mshairi wake, anamsifu mbele yake. Kwa hiyo ina maana ilikuwa zuri zaidi, ilikuwa angelisema hapo tangu kati yeye mtume kwamba bwana we, hili jambo sio halali. Tunachokifanya hapa nahisi mimi ni jambo sahihi kabisa.
Unahusia nini ama wito wako kwa Waislamu katika mwezi huu ambao wa kuweza kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Huu ni mwezi mtukufu wa Waislamu, ni mwezi ambao alizaliwa kiongozi wetu wa dini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba ni vizuri zaidi Waislamu tushajiike katika kumsifu na kumsalia sana katika mwezi huu mtukufu, kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu wa umma, tuigize kwake. Kwa hiyo ina maana ni vizuri zaidi na tuwashajiishe vijana wetu kwamba hili jambo ni zuri la kumsifu mtume. Tuache mambo mengine ya kipumbavu kama labda twende diskoni na mambo mengine, tufanye utaratibu mzuri ambao wa kumsifu mtume ili na sisi tupate kupata daraja ambayo huko tunakoelekea inshallah.
Nikushukuru mwalimu.
Asante sana.
Na mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, mwalimu ameweza kuzungumza hivyo kwamba mengi amehusia mwezi huu ndio wa kukaa chini kuweza kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuacha mambo ya kwenda disco, kufanya masuala ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu. Kikubwa kaa chini, mtakie kheri kiongozi wa umma, naye atakutakia kheri biidhnillahi alkarim. Mimi nina sura ya furaha kwa sababu namtaja Mtume, kwa sababu namswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nawe kuwa na furaha na amani unapomtaja kiongozi wa umma, kwani unapomtaja kiongozi wa umma basi nyoyo na faraja zinakuwa katika sura yako. Allah ajalie kheri. Mimi niseme subscribe, like, comment Swiratwa Online TV.